Ya kuna mtu mmoja hivi aliwahi kusema maneno magumu sana, lakini na watu hawakumwelewa, na maneno aliyozungumuza nikakutana ya kwamba kuna watu wengi wanapoteza discernement, na wakati unapokuwa ukikosewa na discernement, utakuwa unawaza uko nafanya vya Mungu, uko unasema vya Mungu, lakini kumbe kule ndani hakuna vya Mungu uko navizungumuza. Kumbe pale ndani hakuna kitu chenye uko nafanya. Ndani ya kitabu cha Ezai 45 3e verset, Biblia inasema ya kwamba aseme, nitakuonesha hazina inayofichwa mahali pa giza, au inayofichwa gizani mahali pa siri. Acha nikwambie kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu juu ya walio wake. Kuna baadhi ya watu kusipojua na kusipofakara, kusiposoma neno la Mungu linawapa kugeuza maandiko matakatifu hivyo wanavyojisikia. Lakini acha nikwambie kwamba neno la Mungu ni kweli na ni amina. Jana nilikutana na mchawi moya hivi, niseme ni mchawi, akaanza kusema ya kwamba ajue kama Mungu anakwaka. Alishavala mashenete kama za vitu gani, alishavaa matshirt kama za masisa 66. Iko anasema ya kwamba anataka afundishe watu kwamba uchawi. Oro nikwambie kwamba mali tunayoyalia kwa hii dunia, pesa tunazozilia kwa hii dunia, vyote viko juu ya mkono wa huu Mungu wetu, Mungu aliyetuokoa, aliyetupigania. Nataka nikwambie kwamba hapo anaposema gizani, mahali pasiri.